Kwenye ubora wao namna hiyo. Tunakupa pasi Nashon Mwambande Yao Kouassi Attohoula anatuonyesha kwa nini Young Africans walimvumilia. Amepata matibabu nafikiri takriban msimu mzima
Ni msimu mzima.
Yule alimkuta kama ya Pacome, sema tu ya kuvunjika, ila naye alikaa msimu mzima nje.
ya Pacome. Okay. Wanatuonyesha nini hasa walichokuwa kikivumilia kwenye matibabu ambayo walikuwa wanampa kwa msimu huo mzima wote ambao walikuwa nje ya Young Africans. Licha ya jana umemsikia Chisano anasema kitu hapa, licha ya kwamba Aziz Ki aliondoka Yanga ikaendelea kwa imara, Faisal aliondoka Yanga ikaendelea kwa imara, Maila aliondoka Yanga ikaendelea kwa imara, lakini kwa Yao Kouassi Attohoula wakaona hawana haja ya kumuondoa hata kama Yanga iko imara. Nini sababu ambazo zinakupa wewe kwamba Yanga walikuwa sahihi kumvumilia Yao Kouassi Attohoula kwa kiwango cha jana?
Kwanza unajua jana wakati Yao Kouassi anacheza mpira nikamtizama akasema huyu analipa fadhila nini? Yaani anacheza analipa fadhila.
Na nikuongezee kitu Nation, tofauti nafikiri ya Simba kidogo. Yanga mimi kuna kitu sielewi. Wale wachezaji wana kadi za wanachama.
Unajua ambacho hamjawahi kukifahamu.
Ndoa.
Sio na kadi za wanachama.
Ambacho hamjawahi kukifahamu. Ndio maana nakwambia hata wakati nimesema hapa saa zile sio mlinisikiliza, nilisema kwamba Yanga wakati wanacheza wakiwa na madhaifu yao kipindi cha nyuma, hawakuwahi kufungwa hivi na Simba kwenye dabi za Kariakoo kabisa. Hakuwahi kufungwa mfululizo kabisa.
Sahihi.
Na hata walivyofungwa zile nne, you see kwamba hao watu bwana wako down. Na asikwambie mtu, kuna baadhi walikuwa fired pale pale.
Na ndio ilikuwa mwanzo na mwisho.
Ehe, mnanielewa sijui.
Ndio.
Tofauti kabisa ya hizi timu, Yanga wanapelekaga ile spirit yao ya mashabiki huku nje kwamba hakuna mkubwa kwenye hii timu mpaka kwa wachezaji.
Aha, kuna kitu msimu uliopita wakati Kibu yuko zake Marekani anafanya trial, niliwaambia nikasema Simba mchezaji ni mwajiriwa. Simba. Yaani wewe mchezaji wa pale ni umeajiriwa. Kibu mwenyewe pale ndo maana ilikuwa ni rahisi yeye kila mwaka anatoka zake anakwenda sehemu nyingine kujaribu maisha mengine. Treatment ya pale wewe ni mwajiriwa. Sawa? Lakini Yanga wewe ni mwajiriwa, lakini kuna treatment nyingine unaipata pale, unakuwa kama kwenu. Angalia interview ya Okello, angalia interview ya Aziz Ki, namna ambavyo walisajiliwa. Tena Aziz Ki, rais wa Yanga Saidi alimwambia nitakulia wewe kama mwanangu. Okello ukiangalia Lawrence Mulindwa ambaye ni mmiliki wa klabu ya Vipers ambao Okello ndo ametoka, anasema namna ambavyo Saidi ametoka Dar es Salaam amekuja kumfuata mchezaji ilikuwa ni ngumu yeye kukataa. Kwa hiyo
Wana spirit yao. Hata Yakuba ndo nasikia mimi nilipewa story wakati Azizi anasajiliwa. Unajua ilikuwa ngumu sana kwa Azizi kusajiliwa Young Africans.
Hata nakumbuka kwenye interview engineer alituambia, alisema Azizi ilibidi aulize kwamba huko wewe Yakuba vipi maisha
Amefuata kwa mama yake.
Vipi?
yakoje?
Akasema mimi nimeumia, au watu hawajanitupa, wamenitibia na bado naendelea kulipwa.
Nalipwa.
Yeah, kwa treatment
So hiyo inaonyesha kwamba wananchi wana ile spirit fulani kwamba ukishakuwa wa kwetu.
Hivi unajua Yakuba
yani mchezaji wa Yanga ni zaidi ya mwajiriwa.
Yeah.
Yani yuko pale kwa ajili ya kucheza mpira apate mshahara wake. Lakini kuna kitu anajazwa spiritually kwamba yeye anatakiwa kuipambania timu. Yeye ni mwananchi, yeye ni sehemu ya nini?
Sahi. Ya timu.
Ya timu ya. Na ndio maana anakwambia jana ambapo alikuwa anacheza Yao Attohoula Kouassi pale alikuwa hachezi kawaida, alikuwa analipa fadhila.
Fadhili.
Bro, kuna muda mpira yeye alikuwa amekwenda kucheza na kina Ismail Toure, amekwenda kugombea nao mpira, alikuwa tena kwa upande huo kushoto, alikuwa nadhani Rushain na Mligo. Yeye ndo ambaye amekwenda kuruka ule mpira. Yeye ni mfupi, lakini mpira wa kichwa kaenda kuruka, utadhani yeye ni mrefu. Yaani kajitoa sadaka pale. Umeona? Kwa hiyo amejituma sana na alikuwa ana energy ya kutosha kuanzia kwenye kuzuia, lakini pia kwenye kushambulia. Na kuna muda alikuwa anaingia mpaka katikati kuongeza nguvu viungo Yanga kukaba. Alikuwa na performance bora sana na amecheza kwa jihadi. Yaani hajafuata tu maelekezo ya mwalimu, lakini amejiongeza yeye mwenyewe mchezaji. Amecheza kwa spirit, amecheza kwa kujituma, amecheza kwa moyo. Yaani nikasema huyu bwana analipa fadhila ya namna ambavyo klabu ilikuwa imemvumilia kwa kipindi chote ameumia, ikamtibu na endelea kupata stahiki zake, amerejea, amepata nafasi. Na hakika kwa jana Yanga wanastahili pia pongezi kwa namna wanavyotreat wachezaji wao. We angalia mchezaji ambavyo ameumia kwa muda mrefu, wao wamemtibu, Baada ya kumtibu, imagine hapo klabu inapata hasara. Inaweza ikamwachia na akaondoka zake.
Sasa pale wenyewe wanakwambia pale wamewekeza.
Lakini wao wamemwacha, wanaamini ipo siku atakuja kuwapa kitu. Na kwa jana alivyojituma ni wazi kabisa kwamba fadhila ambazo wamemfanyia mchezaji ndio ambazo zimekuja kuwalipa.
Lakini Nation, uchukulie mfano samani, uchukulie mfano klabu kwa nini iliwekeza kwa Yao?
Ilikuwa rahisi vipi kwa
Kwa sababu before that Yao ameuwasha mjue.
Nilikuwa nataka kuuliza.
Yao msimu wake wa kwanza alikuwa ndo top fullback ya kulia kwenye ligi.
Yeah. Alikuwa ndo kidogo amekuja na jina.
Alikuwa na assist 7. Alikuwa na assist 7 ule msimu.
Ndio alifunika ule msimu ambao Simba anakufa chuma tano ule. Ndio msimu ambao Yao alifunika ule msimu. Nakumbuka.
Labda watu wakitaka kusahau unawakumbushia.
Hapana, yani sikumbuki kwa msimu gani specifically. Sio 22, 23.
23, 3 24.
23, 23, 24.
3 24.
Yao ndo msimu nakumbuka huo pia alikuwa top kwenye ligi yetu kwenye mafullback. Wamekuja wachezaji wengi walikuwa wanafananishwa na Kapombe, lakini ile Yao ile ni shughuli nyingine kabisa.
Kwa nini Manqoba ashawishike na Yao bila kumjua? Amekuja mgeni kocha na benchi lake lote la ufundi karibia watu 7-8. Kwa nini waweze kuwa rahisi kwa kushawishika na Yao kwa Satola?
Performance ya Yao ni mchezaji ambaye kwanza ana footwork nzuri sana. Receiving yake ya mpira, ana composure. Hata akiwa kwenye wachezaji wawili wamemzunguka, unampa pasi, anaihold vizuri na anatoa. Sio mchezaji ambaye ana kitete akiwa na mpira. Lakini angalia anavyotekeleza majukumu yake kama fullback. Pale ambapo anahitajika kuzuia, utamuona akiwa kwenye kuzuia. Pale ambapo anahitajika kushambulia, anakuwepo kwenye kushambulia. Kwa hiyo kikubwa performance yake. Na kiukweli tangu ameondoka Shaban Juma Young Africans, yeah.
Juma Shaban.
Shaban Juma ameondoka, amekuja
Soda ya Bemba.
Ndio aliletwa Yao
Yao Attohoula Kouassi. Yao Attohoula Kouassi ilikuwa ni replacement sahihi ya Juma Shaban.
Juma Shabani.
Na kiukweli amekuwa na performance bora sana. Alafu ni mchezaji mwenye nguvu. Kingine kimo chake, unajua kile kimo kwa mtu ukiwa unacheza fullback unakuwa na advantage nyingi. Kwanza ni uwezo wa kuwa na speed, lakini kutolewa kwenye reli wewe ni ngumu kwa sababu yaani mtu mfupi anakuwa na advantage, tunasema anakuwa kama ametitia hivi uwanjani. Kumtoa kwenye reli pale ambapo mnakimbizana inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kikubwa ni performance yake. Ni beki wa kulia mwenye kiwango cha hali ya juu kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ni sababu pia ambayo inafanya mwalimu ampe nafasi.
Mi nafikiri kwenye mwezi mmoja wa kocha wa Yanga kashawishi, unajua ukiacha performance, kwa sababu kiuhalisia Yao hata huo msimu uliopita uliomalizika Yao amerudi, sio kwamba amecheza mechi nyingi. Kama mtakumbuka Yao Kouassi msimu uliopita hajacheza mechi nyingi. Kwa kama ingekuwa ni performance tu basi mchezaji asingekuwa anaaminika kiasi hicho, kwa sababu Yao unajua msimu uliopita amecheza mechi chache, muda mwingi namba 2 amehudumu yule Iza Patrick Mwenda. Lakini kwa huu mwezi mmoja ambao kocha kakaa na timu, ukiwa unafanya setup ya timu yako unawaangalia wachezaji wote, unawasoma ukiwa kama mwalimu. Kila mchezaji ubora wake uko wapi na udhaifu wake uko wapi. Ubora hapo ameueleza Nation. Sasa mwalimu unaangalia huyu mchezaji ana fit kwenye aina yangu ya uchezaji. Kwa mfano mimi nataka ku counter press watu, kufanya watu gegen pressing. Huyu mchezaji ananifaa, ana fit kwenye mfumo wangu. Sasa muangalie Yao, anakupa option uwanjani nyingi. Yaani ni mchezaji anaweza kuathiri mchezo, timu ina mpira, timu haina. Na ni mchezaji ambaye kwangu mimi nafikiri watu hawamuimbi baadhi yao, lakini ni mchezaji ambaye uwanjani ana athari kubwa sana kwenye mchezo. Kwa sababu ukimwangalia kiufundi mwalimu ama kimbinu, kucheza na Yao Kouassi ni bora zaidi kwa sababu ana uwezo wa kuutunza mpira. Alafu anajua kucheza mpira wa maelekezo. Yaani Yao Kouassi ndo vile tu kuchelewa na Afrika hii, lakini unatakiwa mchezaji mzuri ujue kucheza kwa maelekezo ya mwalimu. Yaani Yao Kouassi anavyocheza na mwalimu sio mpira wa kitabuni. Achana na ule mpira wake wa ubishi ubishi kama kibaka, lakini yeye mwenyewe tu anavyocheza anakuonyesha anacheza mpira wa kitabuni, kwamba ninajua nikitoa mpira natakiwa kutafuta nafasi, nipewe mpira nisaidie timu kusogea mbele. Sasa huyu mchezaji kama Yao Max Nzengeli Ndio hawa sasa hivi mimi nabadilisha terminology kwa kocha wa Yanga. Kocha wa Yanga sasa hivi haiti tena kupass. We move, we are not passing, we are moving. Hatutoi pass. Kwa sababu kupiga pasi everyone can do it. Kwamba mtu anaweza akupa pasi na timu haitembei. Ila kocha wa Yanga anataka pasi with movement, passing with movement. Ndio maana nasema ni bora kuibadilisha hiyo terminology kwamba sio passing game wanacheza au possession game, wanacheza kwa kumove. So we are not passing, we have to move. Yani kwa huyu kocha wa Yanga unatakiwa uweze kuifanya timu imove, haijalishi unacheza wapi, si unanipata? Na ndio maana Duke Abuya sio kwamba hajui kuvunja kuni, anajua, lakini anaitembeza timu. Timu ikiwa inamiliki mpira, Duke anaweza kuipush timu iende juu. Huyu Yao ana uwezo wa kuifanya timu iende juu. Kwa everyone kwenye timu yao wanataka aisaidie timu kumove. Sasa wewe kwa nafasi yako lazima ufuate instruction. Wewe Yao unacheza kama right wing back. Nachotaka kutoka kwako uisupport midfield yangu, usupport flank yangu ya kulia, usupport tukipita pembeni, usupport tukistretch kupitia katikati. Kwa hiyo huyu mchezaji anakupa hicho anachokitaka kocha wa Yanga, move with or without the ball, move. Yani ndio maana kuna muda jana, sijui kama watu walinotice hichi kitu, kuna utoto kipindi cha pili waliufanya Shabalala na Shadrack Boka. Manqoba alishauti pale pale, aliwafokea, yani unafanya nini? Umepass but umebaki pale pale kama mpiga picha, kama mti. Pass, move, so move. Ndio maana nasema kuna terminology kwenye mpira wa kocha wa Yanga wa sasa unatakiwa tu kubadilisha. He is not passing, timu yake ina move. So ukiwa na mpira huna, you have to move. Maana yake ni kwamba kila mwalimu anachokitaka hapo utakifanya. Kama ni kupress, utapress on time kwa sababu timu ina move. Kingine unabadilisha wao Young Africans sasa hivi hawafanyi hizi tumezikuwa tukiziona kabia kwa juu sio a a. Young Africans they can press you anywhere anytime wakishajiorganize tu. Kwa mfano kwenye ile kosa ambalo tumeliona jana, Shauri alikosa goli, muangalie, chukua video, utamuona alikuwa yuko Ismail Toure, Rushine, Yanga, Mudathir, Zakwane, Shalulile, Kangwanda, wanne kwa wawili, si umenipata? Kwa hiyo move, ukiwa na mpira una mpira, you have to move.
Na hapo sasa ndio swali langu linapokuja. Ukikaa vibaya unaweza ukahisi kocha yuko very slow, hayupo na wewe, hakukabi hivyo ambavyo inapaswa kuwa, lakini kumbe movement zile zinakudanganya. Wakati wenzako wanatembea, wewe unahisi kwamba umewafunga, kumbe wenzako wako kwenye rhythm yao ya mchezo.
Exactly. Na ukitaka kuliona hilo, chukulia mfano jana kwenye aina ya Yanga walichokuwa wanafanya. Yanga walichokuwa wanafanya, kuna watu walikuwa wanafanya manipulative movement. Ana move lakini sio kwa sababu anataka kuwafunga. Ana move kwa sababu anatakiwa kutengeneza attention, nyinyi mumuone yeye, lakini anayefunga mwingine. The same kwenye goli alilofunga Kangwanda. Wanavyo move kina Shalulile kwenda kwenye box, na watu mnajua huyu ni pocha wa mabeki wote, concentration iko kwa Shalulile. Kangwanda yeye kaenda akafanya movement yenye impact kuliko ya Shalulile. Lakini kama haitoshi, angalia kuna goli moja alikosa Kangwanda kipindi cha pili kwenye rebound. Kamove na ile tukio, yani shuti linapigwa na ule Ture, Kangwanda kaenda akafanya follow up. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kuna wachezaji wanafanya movement, yani ili uweze kuwapini Yanga, make sure hawako comfortable kucheza wanavyotaka. Kwa mpira walioonyesha jana, wanakuonyesha unaweza wewe ukakosea kwa shida zako mwenyewe, watakuadhibu, na kuna wakati wanataka wao wakulazimisha ukosee. Kwa mfano goli walofungwa Simba wamekosea wenyewe kwenye kufanya marking, lakini goli kwa mfano waliokosa Shalulile, Simba kalazimishwa kufanya makosa. Ukiangalia mechi unagundua kwa nini mchezaji kama Jabar, Simba pale amepata mchezaji mzuri sana, very very good player yule Jabar, lakini yule kocha wa Yanga alimgeuza tena yule Jabari kuabiria uwanjani kwa sababu alichokiangalia, okay, huyu Jabari ndo anataka kuiconnect Simba kutoka kwenye midfield kwenda mbele, so mimi nataka kuua watu watatu tu wa Simba kwa movement zangu, huyu Jabari nitamfanya abiria.
Sana, hata mimi nimesema. Okay.
Alichofanya akampin Rushine na Ismail Toure kwa kumtumia Kangwanda na Shalulile, and mind you, Kangwanda baada ya kufunga he became a threat. Kwa hiyo mabeki wa Simba wakawa wote wawili wako kwenye yes, Kongando kwa Shalulile, alafu huyu Kagoma, Mudathir is coming.
Wana macho kwa Kangwanda, kwa Shalulile.
Akigeuka bega lake la kushoto, Max is coming. Kwa hiyo hapa alipowafinya hawa, huyu Jabari akawa hana kazi.
Jabari akarudi tena
Sasa inabidi asiwe juu, a drop chini tena.
Ashuke chini.
Yes.
Sasa if you drop much deeper, unamkaribisha huyu Yao sijui kina Zakwane, unawa invite golini kwenu. Kwa hiyo wao washapunguzia.
Ndicho alichokisema kocha Young Africans.
Exactly. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kocha wa Young Africans kumfanya yule Jabari tena asiwe threat, kwa sababu Jabari mechi imeanza zile ya 15 aliuwasha, ikichukua mali anapindua nini? Yanga akaona huyu atatusumbua. Yule kocha alichofanya ni kupini kule chini, amforce Jabari ashuke chini kusupport team, alafu naye anampelekea watu. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Young Africans pale wamepata mwalimu, na uweze amini, trust me, tukiwa wawazi, najua mashabiki wana hisia, mashabiki wa Yanga wana furaha wamemfunga Simba, lakini trust me, kwa shabiki ambaye alikuwa anaongea mpira kwa jicho la kiufundi, trust me, he is not happy.
Kocha kwamba bado hana furaha na
Exactly.
Kwani
namna
Unaona,
yani
alivyocheza jana.
he is not happy.
Kocha anataka nini sasa Chisano?
Ameimprovise tu kutoka kwenye mechi ya wale watu wa Yanga Day,
hawajacheza vizuri
Aigle du Congo.
hawakuifanya hiyo gegen pressing yao, counter pressing hawakuifanya vizuri. Na kocha aliongea baada ya mechi. Jana wameifanya, lakini unaona it's not at its very best. Yani kocha bado he demands more from players.
Kocha anataka nini Chisano?
kweli hiyo.
Umemsikia alichoongea baada ya mechi? Amesema hii nimefanya total dominance kwa Simba. Alafu anakuambia dakika 15 za mwisho nilipoteza umiliki nikaamua kumuingiza Allan Okello ambaye nilitegemea atakaa na mpira atusaidie kumiliki, lakini haikuwezekana. So unamwona huyu kocha kuna vitu vingi alivitaka, baadhi ya vitu vichache hakuvipata kutoka kwa wachezaji. Na ulikuwa ukiangalia wanavyocheza ndio unamuona yule kocha wao, it's something like kocha wa Yanga hana furaha. Yaani amepata matokeo, amedominate match, lakini still bado hajafika kule ambako yeye anataka timu yake iwe anavyotaka. Ndio maana nakwambia kocha wa Yanga ana demand more, anataka vitu vingi kutoka kwa wachezaji wake vizuri. Na ndio maana licha ya kwamba kawafunga Simba, lakini mimi ninakwambia ukimuuliza, kusema umuulize kocha wa Yanga, atakwambia yes, mashabiki wamefurahi na anawashukuru mashabiki wake, lakini anakuambia I'm not happy bado yani. Na ndio maana kwangu mimi nakumbuka ile mechi baada ya yale Olzano Yanga Day aliwaambia mashabiki wake kwamba mechi ya Simba mtafurahi. Kwa hiyo kawafurahisha, lakini still yeye kuna vitu anavitaka na kuna vitu anavikosa. Mind you, pale ndo yes, hana namba 10, hana Aziz Ki.
Kuna vitu anavikosa. Vitu gani?
Mchukulie mfano ndio yule kocha ana Aziz Ki. Unafikiri kazi yake nini? Role yake kwa Aziz Ki itakuwa ni kupika na kufunga tu. Kukaba atapewa eneo. Wewe nataka ufanye zone marking hapa tu. Sitaki uje hadi hapa. Nataka hapa tu ili na nikuone unakuwa mfanisi kwenye eneo la mwisho. Kwa Yanga akimpata mtu kama Aziz Ki, my friend, game over.
Piga simu. Mimi nawaambia kitu kimoja. Baada ya muda mrefu sana sana, takriban msimu mmoja na nusu, nimemwona Diarra siku ya jana akipumzika.
Bwana anafurahisha. Jana nilikuwa namwangalia, kuna muda nilisema, unajua nilicheka nikajiambia ukipa ana akili. Unajua wakati anaongoza 1-0, kuna muda Simba walipiga mpira ukawa hauna nguvu.
Yes.
Kwa hiyo akautuza na miguu. Alafu mtu mmoja akawa anampress, Diarra ule mpira akaudribble, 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 yule mtu anamfuata. Diarra akafika kule akaudaka, afu akaanzisha huko huko mchezaji alipotokea.
Yani relax ya hali ya juu, yeah.
Si unanipata? Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye sema za Yanga nao wana masifa. Sasa huwezi kuongeza mikataba hivyo bwana. Diarra ana miaka miwili,
Yeah.
Alipigwa, unajua
Mudathiri miwili, Shoboy miwili.
Shua Boy miwili.
Ai.
Bakari Mwamnyeto miwili.
yule alikuwa mkataba wake unaisha 2027 yule.
Na hakuna timu ambayo acheze yule bwana.
Yeah.
Gigi.
Kwa mara ya kwanza na relax Young Africans. Inaonyesha nini? Kwamba Young Africans sasa huenda ikiendelea hivi na unasema hawajajipata.
Yanga hajajipata bado.
Yaani kwa jana kitendo cha Diarra alirelax kwa sababu walikuwa wamedominate mechi. Na kocha amesema kabisa ilikuwa ni total dominance. Yaani wametawala mchezo kila idara. Wao Yanga ndo wanaamua wacheze vipi, wanaamua wafanye vipi kwenye mchezo.
Kwani hatuna sauti ya kocha sasa? Play tumsikie mashabiki wasio kusema tunarudisha maneno.
Sauti ipo. Na hapo kwenye issue ya kocha kutokuridhika, aliulizwa na mwandishi, alipongezwa kwamba hongera kwa ushindi mkubwa. Akasema huu sio ushindi mkubwa, ila huu ni ushindi mzuri.
Hey, bwana staki.
Kweli alisema
Kweli?
Staki.
ni ushindi mzuri.
Utaki nini sasa?
Sasa kama huu sio ushindi mkubwa, kocha anataka nini kwa kocha amepewa mechi ya magoli 5 nini ndugu zangu?
Ni ushindi mzuri kwa sababu amezitaja zile nafasi ambazo wamekosa.
Ndio nasema kocha amepewa mechi ya magoli 5 nini?
Amekosa Shalulile nafasi ya wazi na Shalulile.
Huko kocha mbona kama ana sifa?
Unajua namuelewa kocha. Kwa mfano, let's say Simba wangesawazisha. Unafikiri story ingekuwa nyingine?
Yuko sahihi, lakini Simba kusawazisha uliona?
Kwa hiyo ndio maana
Mpira unatokea,
Sometimes kwenye mpira inatokea. Kwa
Yes.
kuna uwezo binafsi.
mfano kile kichwa alichopiga yule Bakari Msimu, Diarra mfano ange miss timing, mpira ungeingia.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna sometimes game inaweza kaa imetingwa ninyi, ila kuna uwezo binafsi wa
So mi kocha namuelewa,
Wa mtu
mchezaji.
au mmepata nafasi
mmoja mmoja.
Makhalwa anaweza akapiga nje ya 18 akafunga.
moja,
Kwa hiyo inawezekana, ila kwa jana kwenye issue ya kocha kutokuridhika yani ni kitu cha wazi kabisa.
Mimi nawaza huyu kocha ameonyeshwa mechi ya magoli 5, anataka naye afike huko. Huyu kocha ana sifa.
Hapana.
hamna maisha alotoka.
Na
Sikatoka Sundowns. Sundowns walikuwa wanakufunga Mamelodi, wanacheza kwa swaga. Na ndio maana nakwambia hata kocha wa Yanga anachokitaka ni hicho. He want to beat you with swagger, rhythm, flow, fluidity. Yaani kocha Yanga anataka kila kitu. Hataki kukufunga, anataka kufunga huku ana enjoy. Unajua kuna yale mateso unampa mtu, unataka kumuua. Unakata sikio, unakata kidole, unanyofoa kucha, unanyofoa jino, unatoboa jicho.
Kucha kidogo.
Yaani unamdemoralize mtu taratibu, yaani anakufa kifo kigumu lakini kwa wepesi. Kwa hiyo mimi namuelewa kwamba hajafurahishwa na ile performance kwa sababu ziko nafasi anaona alizitengeneza kutokana na game plan yake, wachezaji wameshindwa kuexecute. Kwa hiyo ukiwa kama kocha mzuri lazima udemand more kutoka kwa wachezaji wako ili wasiwe comfortable. Kwa sababu let's say wachezaji ukiwa comfortable basi tushamfunga Simba. Lakini anachotaka ni kuwafanya wawe hungry muda wote, wawe na njaa. You have to be hungry. Alafu fikiria hiyo ni amecheza na Simba. My friend, unaenda kucheza Champions League group stage, unakutana na zile mechi kama za Simba nyingi. Kwa hiyo wachezaji wako wanatakiwa kuwa more clinical kwenye kutumia nafasi. Kwa hiyo mimi kocha wa Yanga kwa kuto kutumia nafasi kwa wachezaji wake, amejiona hajashinda comfortably kama alivyotaka. Suppose Shalulile angefunga, yule Kangwanda rebound angefunga za kwani, yule kocha angekuwa ameshinda, yani anajiona nimeshinda na niko comfortable, sijabahatisha.
Za kwani pia. Sawa, sawa wananchi, lakini pia kuwatafakarisha wapinzani especially hapa na kwenye michuano ambao wanacheza huko nje ya Tanzania. Mimi nafikiri kwa sasa wapinzani ambao wanakutana na Yanga kwenye CAF Champions League wanatazama hizi mechi, especially mechi kubwa kama hii ya jana. Scout kutoka sehemu mbalimbali wanatazama, makocha kutoka sehemu mbalimbali wanatazama mechi kama hizi ambazo pia kuna players kutoka kwenye nchi ambazo hao makocha wametoka. Definitely inaonyesha kwamba Young Africans wanawaweka watu kwenye wakati mgumu.
Mimi nafikiri tuishi tu na kauli ya kocha wa Yanga alisema wakati anachaguliwa kuwa kocha wa Yanga siku alotangazwa, alikuwa yuko kwenye vyombo vya habari anafanya uchambuzi na alisema nilimiss maisha ya Champions League. Kwa hiyo yeye unamuona demand zake za na hata hii mechi ya jana, labda kama kitabu labda ndo unafungua dibaji mwanzo tu pale, kwa sababu kama ndo na mwezi mmoja timu inaweza vile, huwezi kusema kwamba ndo umeshajua Yanga utacheza nayo vile mechi za kimataifa, lakini wamekupa insight angalau ya kilichopo ndani kinaweza kuwa kinafananaje.
Shughuli ishaharibika.
Kwa insight unapata wachezaji gani kwao ni hatari, wanapendelea kufanya vitu gani, udhaifu wao uko wapi. Lakini usitegemee tu unacheza na Yanga baada ya mwezi mmoja au miwili mitatu, haya yani lazima watakuwa ni timu yenye sura tofauti. Kwa hiyo kama ni kitabu cha Yanga na unafungua kuwasoma walivyo kwa yu kocha wao kaa naye mwezi mmoja, it's just like unafungua kwenye dibaji hapa mwanzo ndo unaona yaliyomo ndani anaweza kuwa yanafananaje. Ndio haya mambo mnaambiwa tofauti. Sasa don't judge the book by its cover, kwa Yanga judge it by its cover. Yani kocha wao anakupa uhalisia wa timu anataka iwe inafananaje. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri